Ya mkutano ya tarehe 18 ya Bukhungu Western, unajua tuna mambo ya kimbelembele sana. Atwoli amefanya hii mambo wakati ulio miaka chache iliyopita kutawaza Mheshimiwa Mudavadi, lakini haikufua draft kwa sababu hakuna mahali ilienda. Hii mambo ya kusema tarehe 18 Atwoli ameita mkutano ya viongozi wote katika Bukhungu Stadium wakiwamo wabunge Western Province, mimi naona haifai kuongea juu ya BBI. Kwa nini wanataka kuongea juu ya BBI ambapo wananchi hawajaisoma, ambapo haijaenda kwa grassroots? Hii mbio ya kujipendekeza na kuonekana hao ni bora sana katika mkoa wa Magharibi, wana ushawishi katika mkoa wa Magharibi wana hata kidogo.
Mkutano wa Western, sisi tunajua ya kwamba tuko na established leaders wale ambao tunatambua, na mmoja wao mkubwa wao ni Mudavadi, alafu tuko na Wetangula. Sasa mtu kama Atwoli tunajua yeye ni right hand man wa Raila. Chochote anachokifanya anafanya for the benefit of Raila. Kwa hivyo akitudanganya ati anatuunganisha, sisi Waluhya tumeunganika. Sisi tuko pamoja, hatuna shida. Shida yetu ni ya kwamba we are democratic rather, more than other tribes. Tunashinda kabila zingine kuwa democratic. Mtu Mluhya anaweza kuamua kupigia mtu wake kura mwingine mwenye anataka bila kujali yeye ni kabila lake. Hiyo haimaanishi hatuko pamoja. Hata mimi kwa nyumba yangu bibi yangu anaweza pigia president mwingine kura na mimi napigia mwingine because it's a democracy. Lakini hii vitu Atwoli kuja kutuzungusha ati anatuleta kutupanga ndio atuvuruta kama kondoo kupeleka kwa Raila, hiyo sisi tunapinga. Tunapinga kabisa na tunapinga na roho zetu na miguu yetu. Hawezi kutudanganya sisi wajinga. Raila, Ruto anatuambianga Kenya imepungua na wajinga and we are not fools.
Mkutano wa BBI ambao Bwana Atwoli, kwa sababu naona yule ambaye anasukuma mambo haya sana kutoka eneo la magharibi ni Bwana Atwoli. Mimi nafikiri kwanza kabisa Atwoli amepoteza maono, kwa sababu ukiangalia kazi ya Bwana Atwoli is the Secretary General of COTU, which is totally out of politics. Hiyo si mambo ya siasa. Kama Atwoli anataka kutafuta kiti cha kisiasa eneo hili la magharibi, au pengine anataka kutafuta kiti cha ugavana, ama anataka kuwania kuwa naibu wa rais, yeye ajitokeze waziwazi na aseme ya kwamba anataka kutafuta kiti cha kisiasa.
Jitokeza mkutano ambao unapangwa tarehe 18 kule Kakamega. Sisi kama watu wa Busia, we are seeing a sinister motive. Tunaona njama fiche katika mkutano huo. Haiwezekani kwamba baada ya Atwoli kuita wageni kwa boma lake na mmoja wa wale wageni akiwa ni aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, yeye na gavana wa Kakamega wanapeana tangazo kwamba Waluhya watakutana Kakamega tarehe 18 kujadili na kupeana mwelekeo wa Western haswa kuhusu masuala ya BBI. Hayo mambo ya tarehe 18 ni mambo na mipango ya chama cha ODM kupitia kwa watu wake wa mkono ambao ni Deputy Party Leader Oparanya na Atwoli ambaye hana any leadership mandate katika uongozi wa Waluhya. Tunaamini kwamba iwapo viongozi wale ambao tunatambua Musalia Mudavadi na Moses Wetangula na viongozi wengine wa bunge wa Western kama hawajahusishwa, itakuwaje sasa leo hii tuseme kwamba utakuwa mkutano wa kufanya majadiliano ya Western kuhusu mwelekeo wa BBI? Kwa hivyo sisi msimamo wetu ni kwamba huo mkutano ni moja zile mikutano za ODM na haina uhusiano wowote na watu ya Western. Watu ya ule mkutano ambao utakuwa Kakamega si wa Waluhya, ni mkutano wa Atwoli ambao umefadhiliwa na kusukumwa na chama cha ODM kupitia kwa Raila Odinga. Yale yatakayotoka kule sio maamuzi ya Western, na ninakuhakikishia kwamba vindu vichenjanga ground haiko kwa hiyo mkutano.